E bwana, pengo la Pacome Zouzoua linaonekana wazi kabisa kwamba kuna kitu kina miss uwanjani, kuonyesha kwamba Yanga bila Pacome ni sawa na Yanga ambayo inajitafuta, hasa ikikutana na wapinzani ambao ni wagumu kama klabu ya Simba Sports Club. So klabu ya Yanga inapaswa kuweza kujiuliza tena kwenye kipindi cha pili, wajue ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuhakikisha wanapata ushindi, lakini pia wanasababisha hatari katika lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Kipindi cha kwanza hawajapiga shot on target hata moja, huku Simba wakifanikiwa kupiga shot on target mbili. So tusubiri tuone kipindi hichi cha pili ni kitu gani ambacho anaweza kufanya, lakini shot on target hata moja kwa timu kubwa kama Yanga ni aibu kweli kweli, yani sio jambo zuri. Shot on target hamna dakika 45 za kipindi cha kwanza, huku Simba wakipiga mbili na off target tatu. So inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Simba wamepania, lakini pia wana nguvu ya kutosha kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huu ambao una pressure kubwa, lakini pia ni mchezo wa heshima, wakitaka kupunguza pia ile idadi ya alama ambazo wamepitwa nazo, ukizingatia Simba wamepitwa na alama sita kama sio tano ambazo Yanga wamewatangulia. Kumbuka Simba amepata sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja, huku Yanga wakipata sare katika mchezo mmoja pekee na wakishinda michezo mingine yote. Kuelekea mchezo huu, ngoja tuone kipindi cha pili ndo kimeanza. Ladies and gentlemen, let's wait and see ni kitu gani ambacho kitatokea katika mchezo huu ambao ni wa dabi ya Kariakoo. Mchezo ukimalizika hivi unakuwaga hauna vibe yani kunakuwa hamna vitu vya kujadili zaidi ya matukio ya nje ya uwanja ambayo tutakuja kujadili kile kile kwamba kumetokea matukio ya imani za kishirikina huko vyumba vya kubadilisha nguo vikitobolewa. Tumeshuhudia Simba wakiposti kuonyesha kwamba vyumba vyao kuna mashimo ambayo yametobolewa kule na haijulikani ni nani ambaye ametoboa na ni wakati gani ambao matobo hayo yameweza kutobolewa. Kumbuka wameandika kwamba katika mchezo ambao katika maandalizi yao ambayo walifanya jana kwenye vyumba vyao vya kubadilisha nguo ulikuwa mna tobo lolote, lakini leo wamekutana na matobo mazito na huku hawajui ni nani ambaye amehusika kwenye kutoboa na kuhakikisha jambo hili linatokea. So ngoja tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Ina Loemba anapewa onyo hapa kutokana na kuonekana kucheza madhambi kwa Baka na mchezo unaendelea. Hatari nyingine, Salale. Shot on target ya kwanza kwa upande wa Yanga imepigwa na Prince Mpumelelo Dube. Shot on target ya kwanza. So ngoja tuone dakika kadhaa tu ambazo wameingia na wameweza kufanya, dakika ya kwanza tu wameweza kufanya jambo. Let's wait and see kitu gani ambacho kitatokea, na usiache.